Hawakuwa wajinga waliosema maji usiyoyafika hujui wingi wake, na wala hawakuwa wapumbavu walioandika usihukumu kitabu kwa jalada lake. Kijana mpole, mtaratibu, mcha Mungu, kipenzi cha wote, na Mungu akamtunuku utundu. Si utundu wa kupanda juu ya meza na kufanya fujo, la hasha, bali ni utundu unaofanya burudani ya soka kuwa tamu kwa watazamaji wake. Maana mapishi yake ni yale yasiyochosha badani. Yeye ni mpishi wa aina yake. Somo letu leo ni Mbappe kutoka Kindu, Maxi Mpia Nzengeli, maestro. Kasi yake uwanjani ni kama upepo wa bahari, ukiburudisha lakini ukileta msisimko kwa mashabiki. Anashangaza kwa jinsi anavyokimbia bila kuchoka, akiwa na kasi thabiti kutoka mwanzo hadi mwisho wa mchezo. Utamwona kila sehemu, mwite waziri asiyekuwa na kazi maalum. Tunasema palipo na mpira ndipo alipo Maxi Mpia Nzengeli. Ni kiungo aliyekamilika anayekaba kwa namna ya kipekee katika tackling, interception na pressing. Anafanya kwa haraka na kwa usahihi. Huku ni hodari katika kupiga pasi za kila aina, kutoka pasi za haraka na ndefu hadi zile za kimkakati, ziite pasi mpenyezo. Kiukweli ni mchezaji anayependa maisha ya kawaida, mbali na anasa zinazoweza kuambatana na umaarufu. Marafiki zake wanasema muda kwake ni dhahabu, hasa linapokuja swala la kuhudhuria mazoezi na kufanya ibada. Kwa Max, maisha ni ibada na mpira ni baraka inayotembea sambamba na imani yake. Mungu ni mwongozo wake na uwanja wa mpira ni madhabahu, ambapo nidhamu na imani yake huungana na ustadi na kugeuka ibada ya kipekee kwa kila shabiki anayemwona akicheza. Nidhamu yake ni kama nuru ya alfajiri inayoangaza kwa upole lakini kwa uthabiti. Heshima aliyoipa mpira ni kubwa sana, zaidi ya ile ya mlinzi wa rais. Na hakuziweka rasta kichwani, la hasha, ila ni lokati ya mtoto wa darasa la 3B. Kwa hakika angekuwa mwanafunzi bora, kwa maana analitoa vizuri somo la kuchomekewa kwa vitoto vyetu pale mashuleni. Max Nzengeli anapiga kazi isiyo na kipimo, akimimina jasho lake kama mvua ya matumaini, na anatumia nguvu zake zote kuhakikisha furaha ya wananchi, huku jasho lake likiwa kama alama ya kujitolea na mapenzi kwa timu ya Young Africans. Kwa nini hamuogopi?